Yeah, mtazamaji wa VOT Media kutoka kwenye usiku wa tuzo za Jasiri Award mwaka 2024, au sio bana? Usiku wa leo tumekutana na mshikaji huyu hapa hivi Padlock, ametoka kuperform, au sio? Baadhi ya nyimbo zake ambazo zimekuwa zikitamba mjini. By the way, amefanya vizuri na maua yake ameweza kuyapokea mzee. Hongera kwa show kwanza na pole pia.
Shukran bro.
Vipi labda performance ya leo unaweza ukaizungumziaje kwa upande wako, hususan kabisa mbele ya mafansi wanawake usiku wao wa leo? Show ilikuwaje kwa ufupi?
Cha kwanza ni best show ambayo nimeifanya, nimewahi kuifanya na moja ya kitu ambacho nilikuwa proud kufanya, nilikuwa natamani sana ni perform kwenye uwanja mkubwa kama huu na watu wengi kama hao. Kwa hiyo nimekuwa proud sana. Yeah, nijisikia fresh.
Yeah, kuna baadhi pia ya wanawake wasanii wa kike wameweza kuperform hapa, au sio? Na wamekuwa na kazi mpya, wameonyesha kazi mpya. By the way, pia wewe kumekuwa na muda kadhaa umeweza kupita ukiwa na track yako ya moto, labda tutarajie lini sasa tuweza kuona mjini unadondosha track nyingine? Labda ungeiweza kuiperform usiku wa leo, labda ingekuwa ndo promo kabisa, ingeenda mjini, kulikoni?
Mimi nahisi yoga ni mipango tu ambayo timu yangu inashughulikia, na wakati natoka nyumbani nimekuja nimejiandaa kabisa kwamba na perform mambo fulani mambo fulani. Nilikuwa naweza kufanya hicho kitu, lakini timu yangu kwa hajakiandaa. Kwa hiyo kama hajakiandaa pia siwezi kukiperform, lakini nilikuwa na uwezo wa kuperform pia japo hajaandaa, lakini tuko proud pia kufanya ambayo tumekifanya na tumeshukuru watu kuona wametupokea kila siku hivyo. Tuna enjoy pia bro.
Yeah, tumezoea kukuona ukiwa na meneja wako, au sio? Da Crasta mwenyewe mnyama kabisa, lakini siku ya leo simuoni hapa, kulikoni?
Yupo lakini ana mitikasi kidogo, yupo lakini niko na Mazaga pia ambaye amemwakilisha pia kwa ukubwa zaidi. Daklasta yupo na ana mitikasi kidogo, na amechelewa tu lakini yupo.
Kwa hiyo labda unamwambia nini sasa, kwa sababu hajaiona show yako? Najua ataweza kuiona katika video, lakini hajaiona live hivi kwa jicho. Wewe unamwambia nini?
Mmoja wa watu ambao wanakuwa proud na mimi ni meneja wangu Daklasta. Huwa anakuwa proud sana na mimi. Kila anakoniagiza huwa anatekeleza majukumu ambayo ameniagiza. Before ya kuja hapa, hata kama hajafika, yeye nimemwakilisha na mipango yote amepanga yeye. Kwa hiyo anakuwa proud pia tu. Najua amemwakilisha vyema.
Mambo mengi yamezungumziwa humo ndani, si ndio? Kupitia hii hapa hivi ya Jasiri Award. Kitu cha pekee ambacho kimezungumzwa humo ndani ni nguvu ya mwanamke. Wewe binafsi nguvu ya mwanamke unaweza ukaizungumziaje?
Mwanamke ni mtu na nusu. Imeisha hiyo bro.
Mwanamke na nusu ni moja ya kauli ambazo zimekuwa zikizungumzwa kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia tunaweza tukamuona CEO wake Jeshi, si ndio? Konde Boy. Kwa nini umetumia hiyo? Kwa nini usije na saundi yako ambayo ukaiweka mjini tukaisikia vizuri?
Cha kwanza mimi ni mtu ambaye naishi na mama yangu pia. Ni mtu ambaye naishi na mama yangu pekee. Mtu ambaye amebakia ananisupport sana. Mmoja wa watu ambao wanakuwa proud na ninachokifanya mimi ni mama yangu mzazi. Siwezi kumzungumza vibaya. Shabiki yangu alikuwa ni baba yangu, lakini alivyoondoka mzee wangu nimebakiza shabiki ni mama. Kwa hiyo nakuwa proud kuona wanawake wanafanya vitu vikubwa kama hivi. Mwanzoni hatukuwa tunaona wanawake wanafanya vitu vikubwa kama hivi, lakini leo wamejiamini, wanapambana. Tunashukuru Mungu kuona wanafanya vitu vikubwa kama hivyo.
Tofauti na mama, labda ni mtu gani mwingine ambaye anaweza akakubless katika maisha yako? Ni mtu gani? Labda kama una mpenzi au labda mdogo wako wa kike au ni nani?
Ukimtoa mama yangu anafuata mwanamke wangu na mtoto wangu Goodness. Ni mmoja ambao mtoto wangu nampenda sana, Goodness na mke wangu. Kwa hiyo nawapenda sana hivyo. Yeah, na familia yangu ya muziki kama hivyo. Tunakuwa happy. Yeah, watu ambao wananifariji sana. Toka nimeondoka na mzee wangu nilikuwa na stress sana. Kwa hiyo mwanangu Goodness na mke wangu ambaye ni mpenzi wangu. Yeah, nakuwa proud hivyo bro.
Yeah, mke wako na mtoto wako, si ndio wamekufanya muda wote unakuwa wapi? Usiku wa leo hawajapia mzee, labda umeweza kuwasukuma pembeni.
Wana mitikasi, hawapo Mwanza, wako nje ya Mwanza. Kwa hiyo wangekuwepo Mwanza naweza wangetokea.
Ya, una kijiji chako kutoka wilaya nyingine kabisa, wilaya ya Buchosa huko, au sio? Hivyo umewakusanya, umewaamini na wamekuamini leo pia, si ndio? Mbele ya hadhara wengine hususan wanawake kabisa, au sio? Tumeona wamekupokea na nini, unawaahidi nini sasa ili mwisho wa siku kesho na kesho kutwa waweze kukuelewa zaidi kama kile kijiji kingine ambacho kipo Buchosa?
Moja ya vitu ambavyo nakuwaga proud pia ni wanangu wa Buchosa. Huwa wananipokea vizuri sana. Na watu ambao wananipa pressure mpaka muda huu hapa ni wanangu wa Buchosa. Kwa hiyo jinsi ambavyo waniamini ndio maana nimekaa muda mrefu bila kuachia kazi ili nitilie nguvu kubwa sana ili kuachia kitu ambacho wataniamini zaidi.
Moja ya kitu ambacho najivunia sana pia mimi huwa sifuatagi ushabiki kwamba fulani achia ngoma, fulani achia ngoma. Huwa najitengeneza ili kuachia kitu ambacho kimekuwa ni bora zaidi ya kile ambacho nimekiachia kwa nguvu moja natumia mimi. Yeah.
Yeah, umekuwa na mwendelezo mzuri, umekuwa na movement nzuri, si ndio eh? Tukiangalia mfululizo wa miaka 5 hii ambayo tuko nayo, si ndio eh? Labda miaka 5 nyingine ambayo inakuja mbele, si ndio? Tumeona unajitafuta sana, umekuwa ukielekea Dar, ukielekea wapi nchini Kenya 254, upo mzee wangu. Siri kubwa ni nini ambayo imekufanya kila kukucha unakuwa na movement tofauti tofauti?
Muziki ni mkubwa sana. Muziki ni mkubwa sana na muziki ni maisha. Kwa hiyo tunapokuwa tunazidi kujitafuta kama hivi hapo, ni miongoni mwa changamoto ambazo tunazipitia kwenye muziki, tunajitafuta huko na kule kutafuta riziki. Ya, Nairobi mimi huwa naenda kuandika ngoma za wasanii wa Kenya. Na ni ngoma nyingi ambazo zimeandika mpaka za mastaa wengi wa Kenya, japo huwa sipati tag kama hivyo, kuna makubaliano pia. Ya, nahisi ni kujitafuta tu kwenye muziki hivyo na kutafuta riziki kwenye changamoto nyingine.
Katika mazungumzo yako tofauti tofauti umekuwa ukiwazungumzia washikaji mbalimbali sana kutoka kanda ya Ziwa ambao wanafanya muziki, si ndio eh? Kutoka nchini Kenya pia umekuwa na mahusiano mazuri kabisa na Jovial, si ndio eh? Kibongo bongo, labda ni msanii gani wa pekee ambaye unaweza ukapata nafasi ya kumzungumzia?
Msanii kutoka Bongo? Wasanii wengi sana wanafanya vizuri. Mimi niko proud na msanii yote ambaye anafanya vizuri. Msanii yote ambaye anafanya vizuri mimi ni shabiki yangu bro. Sina mshabiki ambaye msanii ambaye naweza nikasema kwamba huyu namrepresent. Wasanii wengi wanafanya vizuri. Kwa hiyo ngoma ikitoka kali, mimi ndio shabiki wa ngoma kali, sio shabiki wa msanii. Mimi shabiki wa ngoma kali. Mtu yote atakayetoa ngoma kali mimi ni shabiki yake pia.
Ya, ilikuwaje kidogo, hebu tupe background hapa kukutana na msanii Jovial, si ndio? Ukiangalia ni msanii kabisa mkubwa, ameshakuwa msanii wa kimataifa, amefanya collab na watu wengi zaidi, wewe ndio hivyo. Kama msanii ambaye unachipukia, ilikuwaje hapo kidogo mpaka ukaweza kukutana naye na mbanga nyingine zikaweza kuendelea?
Jovial nikutana naye first time Nairobi, ilikuwa ni mwezi wa 3 mwaka jana. Ya, nikiwa pale studio kwa mwanangu Aibabi, nimekaa pale na chora chora ngoma zangu ambazo zilikuwa zikitoka mwaka huu, hazijatoka pia. Alifika pale, baada ya kukutana naye pale akawa na mitikasi yake. Mwanangu mmoja anaitwa Devi ndo alinitambulisha kwake kama huyu mchizi anatoka TZ, anajua ana kitu. Kwa hiyo kama una instrument yote mpatie, anaweza akafanya kitu. Uki appreciate utafanya, usipo appreciate bado utakiacha. Pale Jovial kama ni gay instrument ambayo kwa kwenye simu yake, nimesikiza pale kama masaa mawili na kadhaa hivi akiwa anarekodi nyimbo nyingine. Kwa hiyo nimesikiza pale nikawa nimepata idea, nimechora nyimbo ambayo inaitwa Naapa ya Jovial. Kwa hiyo mimi ndo msanii ambaye nimechora ile ngoma Naapa ya Jovial, ndo nimetengeneza mimi.
Ya, kutoka mji mkubwa kabisa, mji wa Nairobi, labda mji mwingine ambao unatamani ama unawishi zaidi mziki wako ufike ama wewe uweze kufike ndani ya bara la Afrika.
Mimi sema kweli mimi napenda sana kuishi Kampala. Kampala ni moja ya jiji ambalo nakuwa proud sana kufikia pale. Yeah, ni moja ambao vitu ambao napenda kila siku yani. Na nahisi last time niliongelea hili swala kwamba ukiisha mwaka huu, sawa, Oktoba mwaka huu hujaisha sijatembelea kaburi la radio, basi nitaacha muziki.
Au sio?
Yeah, ni mtu ambaye kwa na appreciate sana. Kwa Kampala ni sehemu ambayo napenda sana kwenda kuishi.
Yeah, mwaka 2024 ndio huu hapo hivi, tunaenda kumalizia malizia, usio siku zinakimbia sana. Tutarajie nini katika mziki wako mzee? Matarajio, malengo, umeweza kupiga hatua gani pia?
Hatua ni kubwa sana, ni kwanza kufikia hapa watu wamefahamu Padlock ni nani, ni moja ya hatua kubwa sana kwa msanii. Yeah, ukipata watu 100, watu 200 wametazama kazi yako, watu 1000, 5000, ni sehemu ambayo ya kujitazama kama msanii, kama wapi unaelekea na unapotoka. Ndio maana nimekwambia kama mwanzoni hapa kwamba ukiwa kama msanii, cha kwanza usifuate ushabiki kwamba achia ngoma ili watu wengine wafurahi. Unaachia ngoma kwa malengo yako, kama mimi naachia ngoma ili nifikie wapi? Haya, umepata moja, ile moja unaiwekea nini ili ionekane mbili yako ni bora zaidi ya moja uliyokuwa nayo. Kwa ni nguvu ambayo inahitajika pia. Ndio maana nimekaa muda mrefu nikiwa naandaa kazi zangu kwa ubora zaidi ya ule ambao nimeachia mwanzo. Yeah.
Yeah, tumeona track ya moto, mapokezi yalikuwa mazuri, si ndio eh? Ni track gani ambayo inakuja pale?
Ngoma nyingi sana bro. Mimi na ngoma zaidi ya 100 store. Kwa hiyo tegemea mambo makubwa sana bro.
Au sio? Yeah. Yeah, fresh. Huyo ni Padlock by the way kutoka Rock City Mwanza Mwanza. Ndio hivyo alikuwa hapa hivi kwa Tunza usiku wa Tuzo za Jasiri Awards mwaka 2024. By the way, kama hujafanikiwa kuona performance yake ambayo amefanya humo ndani, ilikuwa ni kali sana. Kaitazame, tembelea YouTube channel yetu at VOT Media, subscribe na uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu zinapokuwa zimetoka. Huyu hapa Padlock na track yake ya moto ipo mjini, kaitazame pale, subscribe, share na kulike, itakuwa ni mzuka na mng'aro mwingi zaidi. Mimi naitwa MD6 Mtakatifu.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.